Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwanza kabisa kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuvunja ukimya wake kuzungumzia swala nzito ambalo linazidi kuzungumziwa na Watanzania wote kwa utekaji ulioweza kumkuta. Kwanza kabisa ni lazima ataweza kutoa shukrani za dhati kwa Watanzania wote wanaozidi kuonyesha nia ya kufahamu aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambapo mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kuvutiwa na Watanzania wengi wanaozidi kusimama naye katika kipindi hiki. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vema iwapo utaweza kulike video hii ili moja kwa moja YouTube iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, utowekaji wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kuna mambo mazito ambayo Watanzania wanazidi kuyasubiri kutoka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. La kwanza ikiwa ni maelezo ya kilichotokea wakati wa utekaji. Hivi sasa inabainika kwamba kipande cha video za CCTV zilizokuwa ndani ya boma lile ambalo linadaiwa kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akiishi huko kabla ya kutoweka kwake, kanda hizo za video hazijaweza kupatikana. Hivyo basi inakuwa na changamoto na pia kipindi kigumu kwa uchunguzi uweze kufanyika kwa haraka. Hivyo basi mtu pekee wa kusimulia utekaji ulivyoweza kutokea ni Mheshimiwa Humphrey Polepole. Vile vile mtazamaji wangu, kuna waliomuhusisha au waliokuwa nyuma ya utekaji. Jambo hilo Mheshimiwa Humphrey Polepole pia ndiye ambaye ataweza kulizungumza ama kulizungumzia, hatua ambayo Watanzania wengi wanazidi kusubiri kujua kiini na sababu kuu kwa nini aliweza kutoweka. Vile vile mtazamaji wangu, kuna jinsi alivyoweza kuokolewa au kuachiwa huru. Sote tunafahamu kwamba mengi yanazidi kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, ijapokuwa mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kubaki na msimamo ya kwamba angependa kujumuika yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye aliweza kuzungumza na kutengeneza kipande cha video akikisambaza katika mitandao ya kijamii ya kwamba boma na nyumba ambayo kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole alipokuwa akiishi liliweza kuvamiwa na watu wasioweza kujulikana. Mbaya kabisa, kunaonekana kama kutumika nguvu kupita kiasi kukabidhiana naye Mheshimiwa Humphrey Polepole kutokana na milango kuonekana kuvunjwa na vifaa gutu, ikionyesha wazi kwamba hatari hiyo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa ameweza kuifahamu, na ndipo ambapo asingependa ama hakuwa tayari kutoka, na ndipo ambapo milango iliweza kuvunjwa. Vile vile Mheshimiwa Humphrey Polepole ni kama pia hakutaka kuandamana na watu waliotoweka naye, kwani kunaonekana kipande, not kipande really, but damu zikiwa zimetiririka kutoka nyumbani katika studio ama eneo ofisini mwake alipokuwa akirekodia video zake hadi nje, ambapo inadaiwa ya kwamba gari lilikuwa limeweza kuegeshwa ili kumsubiri waweze kuondoka naye. Na mtazamaji, na ndipo ambapo hoja nyingine inazidi kujitokeza kuhusiana na hisia zake binafsi wakati wa utekaji. Mtazamaji wangu, Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa kiongozi jasiri ambaye aliweza kuzungumza mengi bila uoga wote ule, haijalishi ni chama alichokuwa kikihudumia hapo mbeleni ama yeye kuhudumu chini ya serikali ya awamu ya sita akiwa huko Cuba kama balozi, ila mwisho siku aliweza kuzungumza yale yote ambayo aliamini wa Tanzania ni vyema kuyafahamu kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho siku yalionekana kuwa ni kero kubwa kwa uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita na hata viongozi wakuu wa chama cha CCM, kwani aliweza kutofautiana hapo mbeleni Yeye pamoja na viongozi wakuu wa chama cha CCM kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuchukua fomu kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, kipindi na wakati alipokuwa yupo katika afisi yake na kusikia jinsi ambavyo milango inazidi kuvunjwa, akiamini ya kwamba utekaji utaweza kufanyika dhidi yake, basi kweli hisia zake binafsi wakati wa utekaji hazikuwa za kuridhisha mno. Lazima alikuwa katika hali ya maumivu ya kuvunjika moyo na hata kutofahamu ni kipi kitaweza kumkuta kutokana na yeye kutojua ni akina nani na anakozidi kupelekwa. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna wito wa amani na umoja wa kitaifa kabla ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Humphrey Polepole atatarajiwa kujaribu kurejesha imani ya Watanzania kwa viongozi wakuu wa chama cha CCM na hata uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kabla ya uchaguzi mkuu, kwani hali hii imeweza kuvuruga demokrasia pakubwa. Tukio kama hili halikutarajiwa na Watanzania liweza kufanyika kama kwa kiongozi Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye amekuwa mzalendo wa chama cha CCM kwa muda. Vile vile, mtazamaji, kuna ulinzi binafsi na mabadiliko ya maisha yake hivi sasa kwa njia moja ama nyingine. Kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuachiwa huru, huenda tukaweza kushuhudia ameweza kuajiri walinzi wa kibinafsi ili waweze kumuimarishia ulinzi wake na pia kujaribu kuona ni akina nani atakao kuwa nao karibu sana na wale ataweza kujitenga nao, sio kwa manufaa ya mwingine bali kwa manufaa yake binafsi na usalama wake. Mtazamaji wangu, pia kuna mtizamo kuhusu siasa za sasa kwa njia moja ama nyingine. Kama kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kujutia yale yote aliyoweza kuyazungumza, mwisho siku itakuwa mbaya kabisa, kwani huenda akaweza kulazimishwa kuachana na kila kile alichokuwa kikizungumza dhidi ya viongozi wakuu wa chama cha CCM na hata serikali ya awamu ya sita, kwani anachokifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni sawia na alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake na kupelekwa huko gerezani, kesi yake kusikizwa siku baada ya siku. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna wito wa serikali na vyombo vya usalama. Kwa njia moja ama nyingine, vyombo vya usalama navyo ni vyema iwapo vitaweza kuzungumzia swala hili, jinsi ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kupendekeza, ili mwisho siku Watanzania wote waweze kufahamu magumu na changamoto na yale yote aliyoweza kuyapitia Mheshimiwa Humphrey Polepole kipindi na wakati alipokuwa ameweza kutoweka hadi kuachiwa huru kwake. Hivyo basi, mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.